Nifungueni. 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 Fungueni hapa. Mimi ni bibi ya chief. Hamujui mimi ni bibi ya chief? Nifungueni hapa. Mimi ni bibi ya chief na akikuja hapa. Nifungueni hapa. Nifungueni hapa. Hamjui mimi ni nani? Hamjui mnacheza na nani? Nifungueni hapa. Nifungueni hapa. Fungueni. Nifungueni hapa. Nifungueni hapa. Nifungueni hapa. Nifungueni. Nifungueni hapa. Hamjui mnacheza na nani? Mimi ni bibi ya chief. Na atakuja hapa. Akikuja hapa hamtapenda. Nifungueni hapa. Nifungueni hapa. Nifungueni hapa. Nifungueni hapa nitoke. Nifungueni hapa nitoke. Nifungueni. Nifungueni hapa nitoke. Nifungueni hapa, mimi ni bibi ya chief. Nifungueni hapa. Nifungueni hapa, mimi ni bibi ya chief. Nifungueni hapa. Nifungueni. Nifungueni hapa. Nifungueni hapa, chief anakuja. Nifungueni hapa. Nifungueni hapa. Chief anakuja. Nifungueni hapa, chief atakuja. Mimi ni bibi ya chief. Mnajua mnacheza na nani? Mimi ni bibi ya chief. Nifungueni hapa. Nifungueni. Nifungueni hapa. Nifungueni hapa, nitapigia chief atakuja. Nifungueni hapa. Mimi ni bibi ya chief na akikuja hapa nyinyi wote mnakufa. Nifungueni hapa. Nifungueni hapa. Chifu atakuja.
Hapa. Chini. Chini. Weka mkono. Weka mkono.
Mnataka nini?
Mtajua mjui.
Mnataka nini?
Mtajua mjui.
Funga mkono.
Na mnyamaze.
Huyu naye amefanya nini?
Wewe bwana jua.
Sasa mnifungue, mimi ni bibi ya chief.
Mtuambie ukweli leo.
Sawa.
Atufungulie mtu yote kamba hapa hivi.
Basi mimi ni bibi ya chief, mnifungue.
Mtajua ni
Atufungulie mtu kamba hapa. Unasikia?
Ibra, twende ule mwingine, twende wale wengine.
Eh?
Mkae hapo. Wapi kufuli? Leta kufuli.
Na wewe ni nani? Na wewe ni nani? Kwa nini uko hapa? Asifungue hapo tutoroke. Sifungue hapo. Si unifungue alafu mimi nikufungue. Mimi nakuacha hapa. Pia mimi sijui nilijikuta hapa. Pia mimi nilijikuta hapa. Wewe ni nani? Na umekuja hapa kwaje?
Naitwa Selina. Naitwa Selina.
Kutoka wapi?
Nimetoka.
Saidiana.
Nimetolewa Kitale, wewe ni nani?
Mimi ni bibi ya chief wa hii area.
Ah, hiyo tu. Inazonaje nimetoka wafungwa?
Na uko hapa kwa nini?
Eh?
Uko hapa kwa nini?
Nani? Mimi.
Wewe kwa nini uko hapa?
Uko hapa kwa nini?
Mimi ni bibi ya chief wa hii area.
Eh, okay, mimi niko hapa sababu ulinina hata kama vile chifu anaweza shikwa, kama vile chifu anaweza shikwa na kwa sababu na sijui makosa yako, mimi makosa yangu nini ya kushikwa?
Chief.
Unaona?
Hawajakwambia wamekushikia nini? Kwa nini uko hapa?
Makosa yangu ni ya kushikwa juu nimepatikana nikifanya human trafficking. Nimepatikana nikifanya human trafficking na nasafirisha viungo za watoto na ingine nasafirisha watoto wakiwa hai, nawapelekea wale wazee ambao hawana watoto ama wale wazee ambao wanataka tu watoto watumie kimwili, na wasafirisha huko, wananipatia pesa. Hiyo ndio kazi yangu. Sasa sijui nilikuwa nimechukua watoto wake na hao vijana. Hao vijana wamenifuata, wamenifuata, wamenishika. Kazi ni kusikia tu kumalo, kufinish, kumalo, namaliza.
Ay, na si unyamaze, nimeona tunaweza saidiana.
Sasa kidogo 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 nikasikia nimeshikwa, akanishika haga, naona akanishika haga, akanivuruta na cheki.
Ah, na mimi sinaona tunaweza, na mimi naweza nimeona tunaweza saidiana juu tunafanya biashara moja.
Ndio maana nimeletewa pia hapa.
Na naweza kuamini aje?
Hiyo ni uongo. Ai, hapana, hiyo ni uongo, nanidanganya.
Mimi na
Kama ni vya chief, niaje nasafirisha, niaje nafanya biashara zangu, hakuna.
Si chief bwanangu ndiye alikuwa anafanya hiyo kazi.
Hiyo ni uongo.
Ah, ah, na niamini mimi ni bibi ya chief, mimi ndio nakwambia.
Hiyo ni uongo, mko hapa kunichunguza. Hapana, unataka mko hapa kunichunguza.
Ah, ah, mimi ndio nakwambia. Mimi ndio nakwambia niamini, nimesikia tunaweza saidiana kutoka hapa, nyamaza. Na mimi pia chief alikuwa anafanya hiyo biashara. Na si unyamaze, tulia tusaidiane, tunaweza toka hapa, tujue venye tunaweza toka hapa. Hata tunaweza angua hata mabati tupite. Na wewe ni mgonjwa?
Hapana.
Una ugonjwa?
Amenifunga mdomo, ndio nisikuongeleshe.
Amekufunga?
Hata hiyo hapa najaribu tu.
Na kwa nini umefunika uso?
Ndio nisikuongeleshe. Lakini najaribu ili tuweze kujuana. Unasema naitwa nani?
Mimi naitwa bibi ya chief.
Yeji.
Mimi ni bibi ya chief wa hii area.
Hakunanga mtu anaitwa bibi ya chief.
Ah, ah, mi bora umesikia chief, mimi ni bibi yake wa hii area.
Unaitwa nani? Sasa ni bibi yake.
Wa hii area.
Oh, ni bibi yake.
Eh,
Ah, ndio chief anaita kwa bibi yake. Na chief mwenyewe kwa
sasa mimi ndo chief mwenyewe alitoroka, hata mimi sijui nilijikuta hapa aje. Niliacha tu tukibishana juu ya hasira yenye nilikuwa nayo. Nilifika mahali nikajua kuna mwanamke mwingine walifunga na yeye ndoa na wakafanya, alikuwa na watoto mpaka walikuwa wamefanya nigonga tu na nikafaint, ndio nimejikuta hapa. Hasa ile hasira najua alinigonga tu na akakimbia na mimi ndio nikajikuta hapa.
Sasa nimeanza kuona wewe ni mwongo. Hakuna venye stori kama inawezekana.
Sasa chief wenye alikuwa amefuatwa na wale vijana wenye wamekuleta hapa. Sasa ndio akakimbia akaniacha. Hata alipiga mfanyikazi wake risasi. Ndio akakimbia na mimi akaniacha hapo chini. Sasa wale wenye walikuwa wamemfuata wenye wamekuleta hapa ndio wakanichukua, ndio najikuta hapa tena.
Sasa kumaanisha chief alipiga mfanyikazi.
Tunachomoa hii mabati na tupite, hata tunaweza toka tu tuende tutapata wasamaria mema wa kutusaidia kutufungua huko nje.
Sasa hebu sasa niambie, hiyo kazi yenye unafanya kivipi sasa? Ambao na watu wangu watafuta watoto au agents nachukuanga vijana mtaani, nawaambia kuna kazi na hiyo kazi na kuna kupatia 20,000 kwa mtoto, natafuta mtoto msichana, natafuta mtoto kijana, unaniletea, unaona. Sasa ukishaniletea, nafanya business na wao nawapatia 20,000 kila mmoja wao, na kazi inaendelea. Kama nataka kiungo, kama kidney, nawapatia, nawaambia mchana, nawapatia kazi, but this job is
Watu wakubwa wa airport penye watoto wanapelekwa. Sasa nilikuwa nataka nione kama tunaweza endeleza hii kazi, tuone venye tutafanya. Sasa Chief atakuja, tunaweza mpigia, naweza mpigia hata ni, sijui hata simu nilipeleka wapi, lakini tukaweza toka hapa. Hata nikipata simu nitampigia nimwambie akuje, tumepata tena mtu mwingine wa kutusaidia biashara.
So mimi napenda nikiwa na watu nijuane na kila mtu na nijuane na kila mtu. Sasa kama nitajuana na chief na nijue pale chief wako itakuwa mzuri.
Sisi hadi tunajuana na wakubwa hata nchi za nje tuko na maagent. Tunachukua tu watoto tunapeleka airport, tunapeleka nchi za nje. Naona wewe tunaweza saidiana juu wewe sasa wewe ni mmoja wetu. Na hao vijana unawajua?
Sasa shida tumefungiwa hapa na hatujui kitu tunataka tufanyie. Nilikuwa nasikia tu watu mtoto wa Malo. Sasa nimei Malo ni nini?
Na hao vijana unawajua? Na wamekwambia ni akina nani?
Sijui. Wamenishika toka naenda kupatikana na hatia ya kuua watoto na kuuza kwa sababu walitupata na watoto wawili.
Kwani walikuwa wanakufuata?
Shika haka akanivuta nyuma. Sasa nashangaa itakuwa aje?
Sasa tufanye aje? Tunaweza sasa tunaona ndio tunaweza.
Ai, ni kazi ni ngumu. Uko na watoto?
Una mtu unajua?
Uko na watoto?
Eh?
Uko na watoto wewe?
Watoto wenye nimeshika ama watoto wangu?
Wenye uko nao tu, wenye uko nao si watoto wako wa biashara, mzigo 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 ziko.
Wa biashara? Eh, wako tayari. Tuko Chifu si ako nje? Chifu ako huko nje. Najua ako nao.
Watoto kama ngapi hivi? Mimi niko na sita.
Hope mko poa. And yeah, nataka nifanye hivi guys, hao makurutu nimeamua kuwa transfer from there, nimewapeleka place ingine kwa sababu huyo mama venye alikuwa anaongea ni kama chief ashajua place nimewaeka. So hao makurutu nimeamua kuwa transfer na nimewaleta place ingine yenye siwezi sema, but hapo hapo penye nimeweka hapo hidden camera. What I want, chenye nataka tu nijue what is going on. That's why nimewapiga transfer, nimewapeleka place ingine, but hapo mtajionea guys, mtajionea, yeah.
Hapa sasa ni wapi tumeletwa?
Na huku ni wapi? Ona nani?
Sijui sasa na mbona umetutoa kwa mahali tulikuwa tumepelekwa?
Na wametuleta hapa kwa nini?
Sijui.
Hmm?
Sijui.
Wametuleta hapa kwa nini? Unawajua?
Sasa hii ndio ile inaitwa kumalizwa.
Na wakituuaje?
Sijui. Sijui.
Na wakituuaje?
Sijui.
Hmm?
Sijui.
Ama wakienda kutupeleka polisi?
Ukitupeleka polisi, sisi tuko na maloya.
Hmm? Hmm?
Wanaweza utadili na wao. Lawyers wetu watafanya na wao.
Hmm? Hmm?
Usijali, usijali.
Hmm.
Eh,
Na sasa hii
na sasa mimi hata kitu nashangaa ni kwa nini ametutoa mahali penye tulikuwa.
hmm? Hmm?
Mahali tulikuwa at least tungeweza kutoroka.
Hata tungetoroka hapa.
Hapa sasa ni ukuta, ukuta ya chuma.
Hmm? Hmm? Hmm?
Tatoka aje jamani?
Hata ili pale kulikuwa mabati hata tungeona venye tutahepa.
Jamani, jamani, jamani.
Sasa hapa tutapitia wapi?
Sasa ulisema uweze niambia jina lako, jina lako halisi.
Hmm? Mimi si nilikwambia bora mimi ni ukisikia tu chief, mimi ni bibi ya chief.
Mm.
Mm.
Na kuna watoto, ulisema kuna watoto.
Eh.
Watoto wako.
Hmm?
Watoto, what about your kids?
Watoto wangu?
Mm.
Watoto wangu niko nao lakini hawayuko Kenya.
Hawako Kenya.
Eh, hawayuko Kenya, wako nchi za nje.
Hiyo ni kazi mzuri.
Eh.
Wajua, hii kazi yetu inatakanga hivyo.
Mm? Eh.
Tunafanya kazi, lakini watoto wetu wako safe.
Mm? Mm? Eh.
Wasiweze pia kuweka kama mizigo.
Mm.
Eh, ni hivyo tu.
Mm.
Eh. Sasa nikuulize, kuna anything ambayo hatujaambiana hapa hivi ndio tuweze kuwa partners?
Mm.
Mimi kwanza nikuulize, wewe ni wa kitengo gani?
Mm. Mimi.
Unajua kila mtu lazima kuwa na kitengo, kitengo fulani, kitengo fulani.
Mm. Mm.
Na mimi sasa kitengo changu ni cha kupeleka watoto Malindi, cha kutoa watoto Malindi.
Mm. Mm.
Nikishawatoa Malindi, kuna wengine wa Molo, watu wa Molo, kuna wengine wa wana mahali mbalimbali.
Mm.
So mimi ni wa kitengo cha juu zaidi.
Mm.
Sasa wewe ni wa kitengo gani?
Mimi nilikuwa chief alikuwa amenipea kitengo ya kuenda kutafuta watoto, kuwaweka mahali.
Yes.
Sasa hata nilikuwa na wengine mahali nimeweka watoto 20. Sasa hao watoto wako Butere, ndio nilikuwa nataka nione kama tunaweza saidia.
Watoto wangapi?
Watoto 20.
20.
Eh, eh.
Hiyo ni pesa mzuri. Mimi nimeona pesa, sijaona watoto, nimeona pesa.
Mm, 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 hiyo ni pesa mzuri.
Hapo ndo mimi nafurahingi, hapo ndo mimi nataka watoto 20, watoto 20.
Mm, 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 eh, mm, mm,
Ayayaya, hapo ndo mimi napenda, hapo ndo mimi napenda, hapo hapo sasa umeongea.
mm. Sasa nilikuwa nataka nione kama tunaweza saidiana juu nimeona tunafanya kazi moja, tuendee hao watoto wako huko Butere, tukuje tuwapeleke, tuende na wewe tuungane, tuende tujue tunafanya biashara moja.
Mm, eh, mm, mm. So, so umesema watoto wako Butere, watoto 20.
Eh, wako Butere watoto 20.
Eh.
Mm,
Bas, hiyo ndio biashara mzuri napenda sasa.
mm, mm, mm,
Hapo ndio napenda. Lakini sasa tufanye aje? Hatuwezi danganya vijana, hatuwezi kutafuta mbinu ya kudanganya vijana ili waweze kutuachilia ndio tuende tufanye biashara.
mm, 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 mm,
Sisi unajua sisi ni wanawake, si wanawake tuna mdomo tamu.
eh, mm.
Ama huwezi jua, ama huwezi ongea na mwanaume muingize kwenye box.
Si tunaongea tu na wao, si ni vijana tu, tutaongea tu na wao tuwadanganyishie, alafu wakubali.
Mm. Eh, eh.
Sisi ni wanawake, mdomo wetu nimezaa kuwa tamu kwa wanaume.
Si ndio, si ndio, nakwambia,
Tena hao ni vijana wadogo waweze tushinda akili.
ndio, nakwambia, sisi tumefanya kazi miaka mingi sana na hatuwezi shindwa, mbona tushinde?
Eh. Mm. Eh. Na kama tumefanya hiyo miaka yote hatujaishikwa, sasa hii watatushinda hawa na ni vijana wadogo.
Eh, mbona tushinde, mbona tushinde?
Mm.
Na hii kazi, sisi tukiwa kwa kazi ni ma expert.
Mm. Mm.
We are experts.
Eh.
You see?
Mm.
Okay.
Mm.
Ni tuweze tusikilizana.
Mm.
Umesema ya kwamba watoto wako Butere na wako watu 20.
Eh. Eh.
Those kids inabidi tuangalie vile tutasaidiana.
Mm. Eh.
Alafu mambo na chief, ulisema chief wako. Niambie tu ukweli, chief wako wapi?
Chief venye alienda venye alinigonga.
Mambo na chief, huwezi kosa kujua, huwezi kosa kujua.
Mm?
Lazima hapana, ni lazima ukuwe unajua simu zake.
Mimi sasa sija. Mm? Ah, yeye sasa venye yako si sahi, kwa sahi siwezi jua tu juu tangu wakati nilifaint mpaka saa hii venye hao vijana walikuja wakanichukua sijaweza kuwasiliana na chief.
Huwezi kosa kujua simu zake. Unacheki? Eh, kweli.
Eh.
Mhm.
Mm.
Mimi sasa, mimi sometimes unaweza niita, najua si nilikuwa nimekwambia naitwa nani?
Mm. Mm. Salima.
Hmm? Eh, Salim, Salim.
Mm.
Sometimes unaweza niita Mama Nyambura.
Mm.
Unacheki?
Mm.
Naitwa Mama Nyambura.
Na kwani kuna mama Nyambura Muislamu?
Because hmm?
Kuna mama Nyambura Muislamu?
Sasa si unajua hii mambo yetu lazima ujifiche.
Eh.
But I'm called Mama Nyambura.
Mm.
Yeah, you know me but you know, utanijua tu.
Mm. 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 Lakini uzuri tunafanya hii kazi pamoja, tunafaa tumejuana sasa.
Okay. Mm. Mm.
Tena unajua chief kiongozi ndio bwana yangu na yeye ndiye ako kwa hii kazi ndio mkubwa wangu.
Mm. Mm.
Sasa lazima tujuane zaidi.
Oh, so umekubali tufanye kazi.
Eh, eh, lazima
Na kazi unafanya ni yetu ya kusafirisha watoto, ya kuuza kidney, kila kitu.
ndio hiyo ya kuuza. Eh.
Na kwa sababu umefanya kwa miaka ngapi hivi?
Mm. Hii
Miaka sasa zimepita ngapi?
saa hii kazi nimefanya kwa miaka 3 sasa.
Mm. 3 years.
Eh.
Sasa wewe bado mtoto kwa industry. Mimi nimefanya kwa miaka 20, 20 years, 20 years down.
Mm. Mm. Mm.
Nimeua watoto.
Sasa mimi unajua hii kazi sasa venye chief nilikutana na yeye sasa nilimpata akifanya. Sasa mimi tangu nimejiunga na hii kazi sasa ndio hiyo miaka, lakini chief ameifanya kwa miaka mingi sana.
Mm. Mm.
Eh.
Okay, okay, no problem, no problem.
Eh. Mm.
Mimi nimekuelewa, nimekuelewa na tutafanya kazi pamoja.
Mm. Mm. Tutafanya kazi pamoja.
Tutafanya kazi pamoja. Sasa kitu tutafanya, tujaribu kutuingiza wa vijana box.
Tutazidi kusaidiana. Mm. Mm.
Tujaribu kuingiza box, tuambie aje, uweze kutuachilia, hata kama ni kupatia kila mtu milioni moja moja.
Eh. Mm. Eh.
Acha watu hao vijana wana pesa.
Mm. Wao ni njaa tu inawasumbua.
Wakisikia sura na pesa, haki wallahi.
Wao wakisikia tu pesa ni hivyo wamekubali.
Wakisikia tu sura na pesa, haki wallahi, wallahi mimi nakwambia, hao watu tunawamaliza na tunawaweka chini.
Eh. Mm. Eh.
Eh?
Wao tukiwapea tu pesa, wakisikia tu pesa ni hivyo sasa tu kazi inakuwa rahisi.
Mm. Eh, ndio, ndio wanakuja, nimesikia wanakuja, nimesikia wanakuja, nimesikia wanakuja, nimesikia wanakuja.
Watatuachilia juu hawa tu ni njaa inawasumbua. Mm. Mm. Wanakuja. Na si wakuje tu tukue tuongee tu na wao wakubali, wachukue tu pesa.
Sijui kama wanakuja kutuua, sijui kama
Mm.
wanakuja, wanakuja kutuua.
Wachukue tu pesa.
Mungu Baba,
Hawawezi Kushinda akili, hao ni vijana wadogo. Hao ni vijana wadogo. Vijana wadogo hao.
Eh. Eh, usilie hapa, usilie hapa.
Tulia hapa wewe.
Stop crying. Hatujakuja hapa kucheka na nyinyi, umesikia?
Mama bwana.
Hatujakuja hapa kucheka na nyinyi.
Tuko na deal na nyinyi, tuko na deal na nyinyi. Huyo amesema
Mnaweza kubaki venye tunataka.
atampatia pesa ili tuweze kufanya kazi pamoja.
Pesa gani? Hatutaki pesa. Umesikia? We, nasikia unajigamba we ni bibi ya chief.
Eh.
Mabibi wa chief ni wengi. Umesikia? We si mmoja wao. Umesikia? Hmm? Na usijifanye wewe ni mjanja sana. Umesikia? Usijifanye wewe ni mjanja sana.
Huyo
Sisi ndio wajanja kukuliko.
Na sisi tuko na pesa, tunaweza wapea pesa mtuachilie sisi tuendelee na kazi.
Hataki pesa.
Tutaki pesa yenu. Umesikia? Usijifanye wewe ni mjanja sana.
Don't want money.
Umesikia?
Don't want money.
Yo, bro, amka.
Amka bro.
Amka.
Amka bwana, amka bwana.
Umesikia?
Umeona?
Amka. Ngoja nitoe hii kamera nilikuwa nimeweka hapa.
Shikia vizuri kamera. Kamera shikia vizuri.